Waamuzi takriban 20 wapo pale, akiwemo Ramadhan Kayoko ambaye hakuonekana kwa muda mrefu.
Sifu jitihada ambazo shirikisho la soka kwa maana ya TFF zimekuwa ikifanya mara kwa mara kuhakikisha kwamba waamuzi hao wanakuwa updated. Unajua kwa sasa tunakwenda kwenye teknolojia mpya ya usaidizi wa waamuzi kwa maana ya VAR.
Kuelekea katika mchezo wa dabi kati ya Yanga dhidi ya Simba, afisa habari kutokea klabu ya Simba Ahmed Ally yeye amesema kwamba yeye anadhani kwamba ubingwa wake upo katika mechi dhidi ya Yanga, kwamba akishashinda basi ameiona mbio ya ubingwa iko vizuri.
Sio ono, hiyo ni reality ya namna ambavyo hali ilivyo, hasa ukiangalia msimamo. Ikitokea Simba akashindwa kupata matokeo mbele ya Yanga, actually kuhusu ubingwa wa sahau.
Manchester City ambapo kocha wao mkuu Pep Guardiola yeye amesema kwamba mipira ambayo inatumika katika kombe la FA ni kama haina ubora.
Anafahamu pengine ni partnership ya kibiashara, kuna namna ambavyo wao wana benefit kwenye hii mipira, lakini wanapaswa kufahamu kwamba ni mipira ambayo inaathiri moja kwa moja performance ya timu.
Siku nyingine nzuri kabisa ya michezo popote ulipo, karibu sana katika Sports Recap, tuyajadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunakutana kila siku kupeana taarifa zote kubwa ambazo zimechomoza ulimwenguni kote, na kubwa zaidi hapa nyumbani tutaangalia mafunzo ambayo yanaendelea kwa waamuzi wa Kitanzania, waamuzi takriban 20 katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye mafunzo ya VAR. Huko barani Ulaya tutagusia taarifa ya kuhusu kauli ya kocha wa Manchester City Pep Guardiola, yeye kusema kwamba mipira ambayo inatumika katika FA haikidhi vigezo na masharti. Karibu sana. Mimi naitwa Victor Mseka, nipo na Kepo Benedict ambaye yeye atahakikisha kila ambacho tutakijadili anakupa uchambuzi kinagaubaga. Karibu. Sasa rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zote za kimichezo tukianzia hapa nyumbani Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam ambapo kwa siku hizi kumekuwa na mafunzo ambayo yakiendelea katika uwanja Benjamin Mkapa ya VAR course program maalum ambayo inatolewa kwa waamuzi wa Kitanzania ikishirikiana na shirikisho la mpira duniani FIFA. Tumeona pale waamuzi takriban 20 wapo pale, akiwemo Ramadhan Kayoko ambaye hakuonekana kwa muda mrefu. Tuligusie hili linaweza likaleta tija gani katika football ya Tanzania?
Ya kwanza unaweza ukasifu jitihada ambazo shirikisho la soka kwa maana ya TFF zimekuwa ikifanya mara kwa mara kuhakikisha kwamba waamuzi hao wanakuwa updated. Unajua kwa sasa tunakwenda kwenye teknolojia mpya ya usaidizi wa waamuzi kwa maana ya VAR. Inawezekana hapa kwetu ikachelewa kutumika, lakini hao waamuzi wetu pia wanaweza wakapata chance kama ambavyo kina Ahmed Arajiga alipata nafasi ya kusimamia michezo ya yale ya CAF, michezo ile ya CAF. So actually lazima tu utabidi waamuzi wako wajiandae kwa sababu kuna level wakienda kusimamia michezo watahitajika kutumia teknolojia hiyo. Kwangu mimi nilipongeza shirikisho la soka kwa kufikiria kuna namna bora ambavyo wanaweza kuwasaidia hawa waamuzi. Lakini kitu cha pili ni nafasi sasa kwa waamuzi, kwa maana ya namna gani wanaweza kuona, wanaweza wakakutana na experience mpya, wakutana na wakufunzi kutoka nje, kutoka FIFA. Ya, pengine ni watu ambao wanaweza wakashare nao vitu vingi sana kwenye eneo la uamuzi. Na tuna kwa siku za usoni, bila shaka haya ni maandalizi ambayo TFF wanayafanya kuhakikisha kwamba siku moja pia kama taifa tunakwenda kwenye matumizi ya teknolojia ya usaidizi wa waamuzi. Of course ni kitu ambacho pengine tunakitamani sana kiweze kutokea, lakini kwa mfano ukienda kwenye mashindano ya CAF, kuna wakati unaweza kusema kwamba CAF wenyewe wameweka standard, kuna baadhi ya mechi VAR haitumiki, lakini tukifika robo finali tunaweza kuona matumizi ya VAR.
Ni lazima itumike.
Lakini sisi hapa nyumbani tuna option ya makombe ya nyumbani. Kwa mfano tuna kombe kama la FA kwa maana ya CRDB Federation Cup. Kwa kombe la shirikisho la CRDB inaweza likawa miongoni mwa michezo ambayo tukifika robo finali tuka opt kutumia VAR, tukachagua viwanja ambavyo vina support kubwa ya teknolojia yenyewe kuweza kufungwa na kuweza kutumika.
Tukaopt kutumia VAR.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu nzuri kwa baadhi ya wachezaji, kwa baadhi ya watu wa benchi la ufundi, kwa waamuzi, kwa viongozi pia kupata sehemu ambayo wanaweza wakajiassess wenyewe kama kile ambacho wamejifunza kinaweza kuwa bora. Kwa hiyo maswali yanakuwa mengi, watu wanajifunza hiki wataenda kukitumia wapi. Kwa hiyo nadhani tunayo hiyo option ya kuweza kuona kama tunaweza tukafika hatua ya kuweza kuitumia.
Hii teknolojia kwetu sisi itakuwa ni nzuri sana, lakini maswali ni mengi, hasa hasa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Najua kuna baadhi ya viwanja kimsingi hadi unawaza itakuwaje
Uwepo wa VAR.
VAR itakuwaje baadhi ya viwanja, lakini pia kwa kukubaliana teknolojia ya VAR ni teknolojia ambayo ina gharama sana, na ndio maana CAF wao wameona waanze kuopt kutumia kwenye robo finali ya haya mashindano, wakisema waanze kutoka huku preliminary round, maanake utabidi utumie gharama kubwa sana. Lakini kwa ligi yetu ambayo ina timu takriban 16, kwa utahitajika kuwa na mitambo ambayo ina run hiyo inafanya hiyo kazi katika viwanja tofauti tofauti, viwanja takriban 15 katika siku 2 au 3 ambazo michezo ya ligi inachezwa. Kwa hapo ukiondoa gharama ya vifaa, lakini pia kutakuwa na gharama ya nguvu kazi, kwa sababu kwenye viwanja takriban 16, 15 ambapo michezo inachezwa na una waamuzi wachache ambao kwa awamu hii wameenda 20 pekee, maana yake utahitaji uongeze na waamuzi zaidi na zaidi ambao wanaweza kujifunza juu ya VAR.
VAR.
Kwa hiyo kwangu mimi na kwangu naona ni mwanzo mzuri, lakini kwa namna ambavyo shirikisho pia linaweza kuongeza jitihada ili kuona kama kuna uhalisia watu kwenda kunufaika na hii teknolojia. Na wakati mwingine tuna michezo yenye tension kubwa kama michezo ya dabi, michezo ambayo kwa nchi za wenzetu kama Misri wanaopti hadi kuwatumia waamuzi kutoka mataifa mengine kuliko hata kutumia waamuzi kutoka ndani ya taifa lao ambao wengine wanaamini wanaweza kuwa na vinasaba vya timu fulani kwenye nchi husika.
Sahihi.
Kwa wanaweza shirikisho wao wanaweza wakasema, of course tumejifunza tayari, tuna mechi kubwa hapa nchini, kwa nini hii VAR tusiitumie kwenye mechi hizi kubwa? Kwa nadhani inaweza ikawa ni mwanzo mzuri. Unajua kuna msimu
Kusema hiyo hiyo VAR.
kwenye mechi moja walilazimika, ilikuwa ni mechi ya FA, walilazimika kutumia waamuzi takriban 6 kwenye mchezo mmoja. Yaani ukiondoa line 1, line 2, ukiondoa mwamuzi wa kati, ukiondoa fourth official, walilazimika kuongeza wale waamuzi wengine wawili ambao mmoja atakaa kwenye goli hili, mmoja atakaa kwenye goli hili.
Goli.
Kwa zote zikiwa ni jitihada za kuhakikisha kuna usahihi wa nini, wa matukio ambayo wanaweza kuyafanyia. Nadhani inaweza kuwa option nzuri ili kusaidia sasa kuona kama nini ambacho tunaweza kukifanya. Wanaweza wakatumia hizi mechi kubwa kama ni mfano kutumia VAR.
Sawa. Je, unadhani ikiwepo hiyo VAR inaweza ikawa msaada? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya nyakati imekuwa pia VAR inakuwepo, lakini bado maamuzi sahihi yanakuwa hayatoki. Nikirejelea mchezo wa ilikuwa ni kombe la klabu bingwa I think, Yanga dhidi ya Mamelodi, ndio mchezo ambao ulichezwa kule. Bado VAR ilikuwepo, lakini ilionekana bado tena haikutoa yale maamuzi ambayo yangeridhia kwamba yangekuwa maamuzi sahihi ambayo kiuhalisia inaonekana kabisa kwamba Yanga walinyimwa lile goli.
Of course ni goli ambalo walidiscuss sana. Of course. Yani tuseme kitu kimoja. Kwenye haya matumizi ya VAR mara nyingi unajua huwa inahitaji utashi wa mwamuzi kwenda kujiridhisha au utashi wa wachezaji ambao wanalalamikia tukio. Wakati ile reaction ya goli inatokea, uliona reaction ya wachezaji wa Yanga. Haikuwa reaction ambayo pengine ingemlazimisha mwamuzi. Mwamuzi hakuwa kwenye pressure ya kusema nikaangalia kwenye VAR. Na hii sasa ndio iliyo funzo kwa wachezaji wetu wa mpira wanacheza michezo hii ya kimataifa. Yaani ikitokea tukio lolote lile, huoni kabisa mchezaji akiweka pressure kwa mwamuzi. Unajua mimi niseme tu ukweli, miongoni mwa michezo ambao waamuzi wa bara hili la Afrika huwa wanafurahia kuichezesha, basi ni michezo ambayo inahusisha timu za Tanzania. Kwa panapotokea scenario yoyote ambayo pengine wanahitaji pressure kutoka kwenye timu, huoni timu za Tanzania zikiweka pressure mwamuzi.
Hatujui kulalamika.
Wamekuwa soft sana. Sio kulalamika, unajua kule sio kulalamika. Kule ni kumlazimisha mwamuzi kwamba bwana, tuna teknolojia hapo uwanjani. Hebu nenda kaitazame hiyo teknolojia, pengine inaweza kufanya kitu. Kwa hiyo mara nyingi pia unajua mpira wa Afrika pia una home advantage sana, yani kwa kuwa unacheza nyumbani watu watajitahidi sana kukulinda.
Ukarimu.
Watajitahidi sana kuhakikisha kwamba unacheza mchezo katika mazingira ambayo yako rafiki kwako. Kwa wakati mwingine ni wachezaji wenyewe kuwa na awareness. Pelekeni pressure mwamuzi aende akaangalie, ndio kazi ambayo imemweka pale. Sasa nyinyi mkiwa wote mna mioyo safi, hamna mtu ambaye anaweza kuweka pressure, unakuwa makapteni pia nao ni watu ambao pia hawapendi kuweka pressure kwa waamuzi. Kwa nadhani nyakati ambazo wanapaswa kujifunza. Mimi naamini Kama itatokea scenario ambayo wachezaji wenyewe wanaweka pressure kwa waamuzi, waamuzi wanaweza kuangalia mwisho wa siku VAR inaangalia kama ipo itaonyesha na watu watanufaika.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu tuhamie kuangazia taarifa nyingine kutokea hapa hapa Tanzania kuelekea katika mchezo wa dabi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Afisa habari kutokea klabu ya Simba Ahmed Ally yeye amesema kwamba yeye anadhani kwamba ubingwa wake upo katika mechi dhidi ya Yanga, kwamba akishashinda basi anaiona mbio ya ubingwa iko vile. Hii kauli ni kama homa tu kuelekea dabi.
No, sio homa. Hiyo ni reality ya namna ambavyo hali ilivyo, hasa ukiangalia msimamo. Of course Simba amecheza michezo 21, Yanga ana michezo 20 kama mitatu na tatu hivi kama sijakosea. Ukiangalia utofauti wa alama waliopo kati yao, kama Simba akishinda michezo yote kunakuwa na utofauti wa alama hii moja, Young Africans wakiwa na faida ya kuwa kileleni. Sijui kama unanielewa. Sasa faida ya wao kukaa kileleni, at the same time unahitaji ability kubwa ambayo inaweza kukusaidia ili Simba awe na uhakika wa kuweza kupanda juu ya kilele, maanake mbele ya Yanga, maanake lazima amfunge Yanga katika mchezo ambao wao wanakutana.
Lakini umesahau hapo kwamba kuna timu hizo nyingine za daraja la chini zenyewe zinakamia, kwamba hamna urahisi kama wanavyofikiria.
Of course, mimi unajua hatutaki kuzungumza kuhusu hao wengine. Mimi nina uhakika kwamba, na niseme sio kwa sababu kuto kuheshimu mpira wa Tanzania na uheshimu mpira wa Tanzania, lakini nina uhakika ya kwamba hizi timu mbili Simba na Yanga zikitaka kupata jambo lao kwenye hizi timu, of course zinaweza kufanikiwa kupata. Umeona Young Africans, umeona kwa mfano Young Africans toka wamecheza kidogo, na hizi sio dakika zile ambazo unaweza kusema sijui timu imecheza imeshuka rhythm.
Mara ngapi wametaka hicho kitu na hawakupata?
Hapana, rhythm ya kufight hizi timu kwa graph hizi inapanda inazidi kupanda. Unaona kwa mfano Young Africans ambao kwa siku za karibuni ndio timu ambayo imeongoza kufunga magoli mengi sana. Kwa huyu mtu hawezi kumtoa. Sasa unajua kwenye football huwa hatuangalii, tunaangalia consistency ya mtu kwenye kupata matokeo. Mimi nikikuona kwenye mechi tano za mwisho umepata matokeo mazuri, kwa nini sio tukukupa option kwenye michezo mingine mitatu inayokuja? Kwa lazima nitakupa imani. Lakini kama ungekuwa mtu kama Azam, ungesema Azam hana guarantee. Kuna wakati atakuja tu atakuangusha. Kwa hiyo tukiachana na michezo mingine, hiyo michezo mingine hiyo matokeo ya michezo mingine yatakuja tu. Kwa wao wanajua wao, lakini sisi tunaangalia mechi ambayo Simba inaweza kumsaidia kurejea katika kilele, pengine kuweza kutetea ubingwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba wanahitaji kupata matokeo mbele ya Yanga. Yaani wakitaka kupata uhakika. Hii mengine kusema Yanga anaweza akafungwa na Fountain, Yanga anaweza akafungwa na Tabora, anaweza akasare na nani. Hizo ni sadaka. Unapiga hesabu kwenye mechi ambazo wewe husiki. Wewe Simba unahusika nini kwenye mechi ya Yanga na Fountain? Wewe Simba unahusika nini kwenye mechi ya Tabora na Yanga? Wewe husiki chochote. Leo utakaa kwenye TV unasubiria kuangalia mchezo, kama wakifungwa unasema wala Mungu ametusaidia sisi na tuone namna ambavyo tutajitahidi, lakini cheza mechi zako kwa wakati. Hata hawa Simba tunaozungumza inabidi wamfunge Yanga, kwa kuna game pia nao wanaweza wakapitia magumu pia. Kwa actually tunauangalia mchezo huu ambao uko mbele.
Ndio hiyo point yako.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, namna ambavyo itavyokuwa, Simba wanapaswa kushinda mchezo mbele ya Yanga ili kujihakikishia nafasi ya kuwa mabingwa kwenye msimu huu. Yes. Simba ilikuwa ni michezo miwili ambayo ilikuwa inatoa ramani ya ubingwa. Ilikuwa mchezo dhidi ya Azam, mchezo dhidi ya Yanga. Mchezo wa Azam umeshapita tayari na ameambulia sare. Mchezo ambao umefanya hali ya ugumu iendelee kuwepo kwenye kusaka ubingwa. Kwa hana option nyingine, na hii mimi niseme ukweli, nasema hapa wazi mapema hii leo. Ikitokea Simba akashindwa kupata matokeo mbele ya Yanga, actually kuhusu ubingwa wa sahau. Yeah.
Sawa, lakini mimi sijaungana na wewe sana kwa 100%. Ngoja tusubirie kwa sababu ni swala la muda.
Of course tusubirie, ni swala la muda tu, siku ya dabi itakuja, watu wataangalia mpira, wataona. Lakini kwangu mimi currently namna ambavyo Yanga wanacheza, unajua Yanga wana option ya mashindano mawili pekee mkononi ambayo anaweza akawapa heshima na kurudisha trust ya mashabiki wao. Wana CRDB Federation Cup na wana ligi kuu. Kwa actually lazima jitihada kubwa ifanyike kwa sababu tayari wameshatoka kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Leo kocha wa Yanga atasema aanzishi full mkoko kwenye mechi ya ligi, anaweka wachezaji kwa ajili ya michuano gani ya ligi kuu? Hamna.
Hamna tena.
Leo Fadlu Davids anaweza akasema naweza nikawatunza wachezaji wangu kwa ajili ya mechi ya robo finali. Unaelewa kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Young Africans wao hawana cha kupoteza, kwa wanahitaji kushinda hii michuano ya ndani na pengine kurejesha trust ile ya mashabiki ambayo walikuwa nayo, kwa sababu of course Yanga watapitia wakati mgumu sana endapo watapoteza ubingwa wa ligi kuu msimu huu, kwa sababu sio kwa sababu ya kusema kwamba Yanga hataki kupoteza ni fresh, kwa sababu wameshashinda mara kadhaa hapo mfululizo hapo nyuma, lakini kimsingi Yanga trust yao kubwa ya mashabiki ilikuwa ni kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Mm. Mm. Mara kadhaa. Mm.
Kwa baada ya kutolewa kule, imani imebaki kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Mm. Mm. Ligi kuu.
Kwa hiyo vyote vile huu mchezo unaenda kuwa mgumu sana, na ndio maana nakuhakikishia Victor, endapo Simba watashindwa kupata matokeo mbele ya Yanga, basi swala la ubingwa kwao linaweza likawa gumu sana kulizungumza.
Mm. Sawa, basi tusubirie mpaka wakati utakapofika. Na kwa taarifa hiyo tuhamie katika uga wa kimataifa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambazo zimechomoza huko barani Ulaya. Kubwa zaidi katika klabu ya Manchester City ambapo kocha wao mkuu Pep Guardiola yeye amesema kwamba mipira ambayo inatumika katika kombe la FA ni kama haina ubora hivi. Na mara kadhaa nyuma alishawahi kunukuliwa pia kocha wa Arsenal Mikel Arteta ambaye alishawahi kusema pia na mipira ya Carabao na yenyewe ni kama hivyo hivyo, ni kama FA. Hizi kauli huwa zinatoka mara baada ya kuona kwamba matokeo ambayo ulikuwa una expect kufanya kuyapata kwa wakati husika unayakosa au inakuwa ni vipi?
Yeah. Hapana, kwangu mimi hata wakati unazungumza Mikel Arteta anasema juu ya mipira ya Carabao, so kimsingi watu wengi walikuwa wanaamini mara baada ya kufungwa mbele ya Newcastle, basi ndiyo maana akatoa ile kauli.
Mm. Akatoa ile kauli. Mm.
Alilalamika mipira ni myepesi sana, of course.
Ukipiga unapaa.
Ya mpira ukipiga unaenda kwa kasi.
Mm.
Kwa mpira unakuwa mwepesi kiasi cha kwamba unashindwa kusaidia wachezaji kucontrol.
Mm.
Ukipiga mipira inapaa sana juu. Kwa mfano jana Pepe alitoa mfano akasema, umeona tuna shot off target ngapi?
Mm. Mm.
Nyingi sana. Wachezaji wana shoot on target, lakini mpira ni mwepesi, inapaa juu ya lango.
Mm.
Licha kwamba wao Manchester City walishinda magoli 3.
Mm.
Kwa hiyo pengine na Man City nao wangepoteza, tungesema kauli yako kwamba hao makocha wanalalamika kwa sababu wametoka kupoteza mchezo, lakini hapana, wametoka kushinda.
Mm.
Kwa mfano Man City ametoka kushinda, lakini still amecomment. Na Pep amesema very clear, anafahamu pengine ni partnership ya kibiashara, kuna namna ambavyo wao wana benefit kwenye hii mipira, lakini wanapaswa kufahamu kwamba ni mipira ambayo inaathiri moja kwa moja performance ya timu.
Mm. Mm. Ya timu husika.
Kwa hiyo mtu atakuja kusema mbona bwana, si timu zote zinachezea mpira huo huo, lakini kwa mfano ukiangalia mipira ya UEFA, mipira ya EPL ni mipira ambayo imekuwa bora sana.
Mm.
Sio mipira ambayo makocha wamekuwa wakilalamikia. Kuna standard fulani wameiset.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ni shirikisho la soka barani Ulaya wanaweza kuangalia namna bora ya kuweza kuboresha. Unajua bahati mbaya sana leo hii hawa ni makocha ambao wana wasifu mkubwa kwenye mpira wa Ulaya.
Mm.
Leo wanapokosoa hili swala moja kwa moja, inaweza kuwa ni swala ambalo wakilitilia nguvu linaweza likasikika na wakaweza kubadilisha. Mipira sometimes pia inakuwa na msaada mkubwa sana kwenye timu kupata matokeo.
Mm.
Kwa mfano, huwezi kufahamu timu inatumia mpira gani kutrain. Mtu anajua, mtu anaweza kusema mpira una impact gani kwa mtu kupata matokeo.
Mm.
Mimi natumia mpira ambao ni mzito kwa kutrain. Sijui umenielewa.
Mm.
Na ndio maana kuna wakati kwenye kutrain mipira inakuwa haina hewa. Yaani mipira imepunguzwa standard ya hewa. Unajua makocha waga wanafanya hivyo.
Mm.
Yeah. Huwa wanapunguza ile standard ya hewa kwenye mpira.
Mm.
Alafu wanaambia tumieni mipira. Alafu kuna wakati mpira inajaa sana inafika inakuwa mepesi mno.
Mm.
Umeelewa? Tumieni mipira. Kuna wakati inarudisha katika standard yake. Kwa hiyo ni makocha wanajaribu kuwafundisha wachezaji kucheza according to the nini, to the situation.
Mm. Katika nyakati zote.
Na kuna wakati kuna timu wao wana train na mipira ya aina fulani. Kwa hiyo ukiwatoa moja kwa moja kuwapeleka kutumia mipira ya aina fulani, actually lazima tu watapitia wakati mgumu. So nadhani ni jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wao, licha ya kwamba ni biashara ambayo shirikisho la soka barani Ulaya wanaifanya, lakini wanaweza kuangalia namna bora ya kuisaidia timu zao.
Mm. Sawa. Basi tumalizie taarifa nyingine kutokea pale klabu ya PSG ambapo kocha wake Luis Enrique yeye amesema kwamba hamhofii
Ni Liverpool.
Liverpool. Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tumalizie taarifa ya mwisho kutokea katika klabu ya PSG ambapo kocha wake mkuu Luis Enrique yeye amesema kwamba hamuhofii Liverpool kwa namna yoyote ile. Sasa hii inakuwa ina maana gani hasa katika football?
Yeah, of course. Luis Enrique alikuwa amechukua reference ya Lille ambao alitoka kucheza nao na akashinda mabao 4-1. Yeye anasema kwa maelezo ya Luis Enrique, anasema kwamba Lille na Liverpool wanacheza mpira ambao unafanana.
Ni unafanana.
Kwa hiyo actually walimtumia Lille kama ni case study, wakambamiza magoli 4-1. Kwa hiyo kile ambacho wanakifanya Lille hakina tofauti na Liverpool ambacho wanakifanya.
Na Liverpool.
Kwa hiyo wanachokiamini watachokifanya kwa Lille watakihamishia kwa Liverpool.
Kwa Liverpool.
Na amejaribu kusema kwamba wao hatawaruhusu sana Liverpool wacheze mpira, watawalazimisha wapige mipira mirefu, kwa wasicheze ile pasi fupi fupi. Kwa hiyo naamini kupitia hiyo mbinu wanaweza kushinda. Na kumbuke Liverpool na PSG wanakwenda kucheza katika ile hatua ya 16 bora kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hiyo mara nyingi makocha wenzetu wa Ulaya wamekuwa open sana. Unajua kwa hapa Bongo ingekuwa big issue kwa haya kocha kusema yeah, unajua ingekuwa big issue sana, lakini kwa wenzetu Ulaya sio big issue, na ndio maana kuna mambo yamebadilika.
Kwamba tayari unatoa mifumo yako hadharani.
Kuna mambo hapa Bongo nikiangalia naona ni ajabu sana. Kwa mfano kutoa injury status kwenye kikosi, mfano tunakwenda kwenye mechi ya fulani na fulani, timu yetu bwana itakuwa na wachezaji 22 ambao wako salama, fulani na fulani hawatapatikana kwa sababu ya majeruhi, fulani na fulani hatapatikana kwa sababu ni mgonjwa, huyu ana udhuru na vitu vingine kama hivyo. Nisikudanganye, timu za hapa Tanzania miongoni mwa taarifa ambayo hawawezi kukupa ni injury status.
Sahihi.
Wakati mwingine wanapitia wakati mgumu sana injury status, kutoa taarifa ya nini ambacho kinaendelea juu ya hali ya kikosi chako kwenye swala la injuries, kuna ugumu gani, kitu gani kinakuwa kinazuia, lakini wanakataa kabisa. Lakini zetu Ulaya taarifa kama hizo unazipata, watu wanaweka clear kabisa, tutamkosa Mbappe, tutamkosa Endrick kwenye mchezo unaofuata, tutamkosa Lamine Yamal, leo kwa mfano umeona leo uliona kwa mfano nikukumbusha mechi ya Simba na Coastal, tukaambiwa Musa Pimpin Kamara na Che Malone Fondoh wako katika majeruhi, lakini mara baada tu ya mechi ya Coastal tukaambiwa wamerejea katika hali yao. Haya, umeona kwa mfano issue ya
Lakini kuna taarifa pia niliipata ni kwamba bado hawakuonekana mazoezini Kamara na Chama.
lakini taarifa waliotoa kwamba wamerejea katika hali yao na watakuwa sehemu ya kikosi.
Nadhani ni namna tu ya kutengeneza tension.
Yaani haina haja ya kutengeneza tension kama mpira unachezwa kwenye makaratasi. Pepo hiki kifanya vizuri uwanjani utakwenda kupata matokeo. Kwa nini utengeneze tension wakati wote wanajua atacheza atacheza Musa Pimpin Kamara?
Mtu si anaweza akakubetia mfumo wako.
Kwa nini mtu akubetie? Simba na golikipa bora kuliko Kamara? Hawana huyo golikipa. Kuna mlinzi ambaye anaweza kucheza nafasi ya Sheikh Malone ndani ya Simba?
Yupo Kamongo, Kalbwa.
Hayupo. Nani? Sio mwenye ubora kama Sheikh Malone. Yaani tuzungumze kwenye ubora, sio wewe huna, tuzungumze kweli, kwenye kikosi chako wewe huna option ya wachezaji ambao wanaweza kukava hiyo nafasi yako.
Chama Maloni.
Kwa nini uweze kuwatengenezea watu drama? Havina msaada wote. Leo tumemwona Rodri amerudi, ameanza kutrain. Na of course wameweka wazi Rodri amerudi, ameanza kutrain. Lakini hapa ingekuwa ni siri hiyo, haipaswi kusemwa mpaka pale ambapo atakaa vizuri.
Kuwa.
Kwa hiyo vitu ambavyo wenzetu wametuacha mbali kidogo, na hii kuna taarifa ambazo sisi huku tunazikosa. Nadhani ni wakati ambao wanaweza kufikiria namna gani ya kuboresha. Kuna ni haki ya watu kufahamu status ya wachezaji wao. Simba wangesema kwamba kwa mfano wangesema Kamara na Che Malone Fondoh hawajacheza kwa sababu ni mipango ya mwalimu, hawajataka kumtumia. Kuna shida gani? Si ni wachezaji wote ni wachezaji wa Simba na wote wana nafasi ya kucheza. Kwa nini tu yani kuna vitu tu unavishangaa, lakini mwisho wa siku unaweza kusema hivyo. Kwa nadhani hata kwenye utoaji wa taarifa wenzetu kidogo wametuacha. Ndio maana sishangai hata makocha wa Ulaya wanapokuwa wanaweza wako wazi kuzungumza juu ya tactics, wako wazi kuzungumza strengths na weakness ya timu zao au na timu pinzani, kwa sababu wanafahamu yote kwa yote kila mtu anafanya kazi kubwa ya kujifunza na kumsoma mwenzake.
Mpinzani wako.
Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku ya leo. Shukrani za kutosha kwa kila mmoja ambaye amehakikisha kila kitu kinakaa sawa kutokea hapa FGTV. Umejifunza mengi, lakini pia umepokea nondo nyingi kwelikweli za michezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Victor Luseja, nilikuwa na ndugu yangu Kipe Benedict ambaye amekupa uchambuzi wa kile ambacho tumekijadili katika siku hii leo. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu.